Licha ya serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kutoa bei elekezi ya sukari katika mikoa yote nchini, lakini bado baadhi ya wafanyabiashara wilaya Mvomero mkoani Morogoro wamekaidi maagizo hayo na kuuza kwa bei ghali, hali inayolazimu wananchi kuiomba serikali kuingilia kati swala hilo.
Sukari inatakiwa iuzwe kwa bei elekezi ya serikali katika mkoa wote wa Morogoro kwa bei ya shilingi 2700.
Ni katika operesheni maalum ya ukaguzi wa bei elekezi ya sukari katika maduka ya rejareja na jumla katika kijiji cha Melela wilaya Mvomero, operesheni ambayo imeongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Mohamed Utaly ili kubaini ukweli wa malalamiko ya wananchi kuuziwa bei ya shilingi 3000 hadi 4000 kwa kilo moja kinyume na bei elekezi ya serikali ya shilingi 2700. Baadhi ya wananchi wa eneo hilo wanasema ni kitambo sasa wamekuwa wakiuziwa sukari kwa bei ya juu, hivyo ombi lao kwa serikali kuangalia namna ya kuwasaidia kwani wanashindwa kumudu bei hiyo kutokana na hali ya uchumi wa sasa.
Sukari hapo mwanzo tulikuwa tunanunua shilingi 1000 robo, kwa maana kilo shilingi 4000. Kwa hiyo tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa kutukumbuka na sisi kwa kijijini kwa punguzo hili la sukari, maana sukari inapanda bei na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo watu kufuturu pia inakuwa shida, na sio wote tuna pesa. Saizi hali imekuwa ngumu kutokana na tatizo la ugonjwa. Umeona wengine wazee hali zao za chini, kwa hiyo kwenye kufuturu pia inakuwa ni nini? Ni shida, sababu sukari imepanda bei.
Hazipatikani madukani, yaani tuseme mijini hazipatikani. Kwa hiyo wao wanapata, sijui wanapopata, tujui unapata pataje.
Kwa upande wao baadhi ya wafanyabiashara wanakiri kupokea bei elekezi kutoka serikalini, lakini changamoto katika maduka ya jumla ambayo nayo yanauza kwa bei ya juu.
Naomba unisamehe kwa sababu mimi niliuziwa sukari bei kubwa sana.
Ndio sasa tupe risiti hiyo uliuza sukari bei kubwa.
Niliagizia mzigo.
Ndio.
100,000 na 40,000.
Tupe risiti, sisi tunataka tuone hiyo risiti. Tafuta risiti utupe.
Risiti sijaletewa.
Yaani nyinyi ndio mnasababisha sasa mambo.
Kwa hiyo sema pa.
Tulikuwa tunauza 900 kwa kipindi kama wiki 3 au 2 zilizopita 900. Kutokana na kiroba tulikuwa tunauza tunanunua sie 150,000.
Baada ya kufanya operesheni hiyo, mkuu wa wilaya Mvomero Mohamed Utaly anataka wananchi kushirikiana na serikali katika kuwafichua wafanyabiashara wanaoendelea kuwauzia sukari kwa bei kubwa kinyume na bei elekezi shilingi 2700.
Kwa hiyo ndio maana mnatuona tupo hapa, tumekuja kwa ajili ya operation maalum kwa ajili ya kufuatilia watu ambao wanauza sukari kwa bei ya juu ya bei ya elekezi. Wananchi msikubali kununua sukari bei ya juu. Yoyote atakayeuza sukari zaidi ya shilingi 2700 toeni taarifa.
Siku chache zilizopita sukari imepanda kutoka 2700 hadi 4000 kwa baadhi ya maeneo, jambo ambalo kilazimu wizara husika kutoa maelekezo kwa wafanyabiashara. Hata hivyo, bado baadhi ya wafanyabiashara wameendelea kukaidi swala hilo. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Langu jina ni Mwajuma Rambo.